Hotuba hii ya Ruto nchini Italia yamuweka mashakani na mataifa ya nje huku kukiwa na uwezekano wa kumsumbua baadaye. Katika taarifa yake ya jana, Rais William Ruto alisisitiza haja ya kuwa na mbinu ya kimkakati ya uwakilishi wa kimataifa, akiangazia kuwa viongozi wa Afrika watapunguza safari zao katika mataifa ya kigeni. Ruto alifichua kuwa makubaliano yalikuwa yameafikiwa kuruhusu wawakilishi 7 wa Umoja wa Afrika AU kushughulikia masuala ya bara. Wakati wa ziara yake nchini Italia kwa ajili ya mkutano wa kilele wa Italia na Afrika, hatua za Ruto zinaonekana kupingana na ahadi yake ya awali mwezi Aprili 2024 ya kuwaruhusu maafisa wa AU kushughulikia masuala ya kimataifa kwa niaba ya bara hilo. Akielezea uamuzi huu, Rais Ruto alielezea wasiwasi wake kuhusu uwezekano wa kuwa na wakuu wote wa nchi 54 wa Afrika kuhudhuria wito wa viongozi wa kigeni. Badala yake, alipendekeza mfumo mzuri zaidi ambapo kundi dogo linalojumuisha wawakilishi 6 au 7 lingeshiriki katika majadiliano na viongozi kutoka nchi nyingine. Rais Ruto alihalalisha mtazamo huo akisema, na nukuu maneno yake, "Tumeamua kwamba si jambo la akili kwa sisi 54 kwenda kuketi mbele ya bwana mmoja kutoka sehemu nyingine. Uamuzi ambao tumefanya kama AU ni kwamba kwenda mbele, ikiwa kuna kuwa na majadiliano kati ya Afrika na nchi nyingine yoyote, tutawakilishwa na ofisi hiyo." Zaidi ya hayo, Ruto aliangazia dhulma za viongozi wa Afrika katika ardhi ya kigeni, akisisitiza kwamba wanastahili heshima na fursa ya kufanya maamuzi ambayo yanawapa heshima kutoka kwa wenzao wa kimataifa. Alilaumu matukio ambapo viongozi wa Kiafrika walichukuliwa kama watoto wa shule wakipakiwa kwenye mabasi wakati wa hafla za kimataifa. Kwa muhtasari, msimamo wa Rais Ruto unaonyesha mabadiliko kuelekea mtazamo ulioboreshwa na wenye heshima zaidi wa uwakilishi wa kimataifa kwa viongozi wa Afrika, unaolenga ushirikiano mzuri na jumuiya ya kimataifa huku akishughulikia masuala ya unyanyasaji katika mabara ya kigeni. Je, maoni yako kuhusu taarifa hili ni lipi? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.